Kazi yetu sisi ni kukufikishia wewe habari zote kali pale tu zinapojiri. Sasa ili habari zetu zinakufikia, tafadhali bonyeza maneno mekundu subscribe chini ya video hii, kisha itakuja kengele, ibonyeze pia. Asante.
Naitwa Bernard Lawrence Mmasi, ni balozi mtaa wa Nanja, kata ya Moshono. Sisi hapa kwetu mtu ambaye tulikuwa naye ambaye ametuletea maendeleo ni Mr. Paul Mathasen ambaye amegombea kwa tiketi ya Chama cha Mapinduzi na ndio mbunge, na ndio mtu tunayemhitaji. Amejenga zahanati, ametuletea mfumo wa maji, ametupa paka na sehemu yake, tumejenga kwenye kisima chake, tumejenga kisima cha maji. Ndio kiongozi wa maendeleo tunayemhitaji hapa. Hatumhitaji mtu mwingine zaidi ya Mr. Paul.
Langu naitwa H. Rafael Molel, naishi mtaa wa Moshono. Kwa kweli huyu kiongozi ambaye anachaguliwa kwa kweli sisi hatumuhitaji kabisa. Ukija kwa huyu Paul, tuna hospitali, tuna maji. Moshono yetu imetambuliwa na rais awamu ya tano kwa kupitia Paul kwamba tumelaza wagonjwa watano katika hospitali ya Moshono. Wagonjwa wa corona. Alitambua rais kupitia Paul. Sasa leo hii jamani, mimi nasema hivi, hatutaki kurudi tena Misri kwa sababu kwa sasa tupo Kanani. Umetuelewa? Hatutaki kurudi tena Misri. Tumeambiwa tuchague kiongozi tunayemtaka. Hawa wajumbe wamechagua kiongozi hawaongoze wao.
Ramadhani Shila ni mjumbe mstaafu, balozi mstaafu. Ni kwamba kama jinsi huyu kijana aliyozungumza, kwa kweli inatuletea shida kama hii kitu inakuja tena, tunarudia huko huko mahali tulipotoka, kwa sababu huyu bwana tuliokuwa tunayo anamalizia muda wake huu, ndio tulikuwa naye karibu miaka 10. Ametuonyesha kila kitu, tumepata sehemu yake, ametoa sehemu yake, imewekwa tangi la maji na sasa hivi tunajivunia tunapata maji. Barabara zimekuwa safi, michango ile tulikuwa tunanyang'anywa mabati, tunanyang'anywa nini, imeshakwisha. Leo tena tunataka kurudi huko huko Sonora. Hii tunaomba hiyo ndio tumeona kwamba wa vijana wasiandamane, tukaona kwamba tuende sisi wazee, tuende tutoe kero yetu ili tupate kibali.
Kwa jina mimi naitwa Gladi Matayo, natokea Moshono Nyamapori. Ni imetupa picha ambayo, yani picha ni mbaya, ni mbaya, ni mbaya, kwa sababu tayari jina lilikuwa limesharudi. Cha kushangaza tumekuja kushangaa jina limekuja wamekata hilo jina wakaweka jina lingine ambalo sisi huyo huyo ambaye aliwekwa sisi hatumuhitaji na wala sisi hatumtaki. Maanake alishaongoza miaka 25 iliyopita, hakuna alichotufanyia. Shangaa kwa sababu ilikuwa si tunajua ni Miriam ndo alikuwa anaenda kuchukua fomu leo tarehe 19 kwa ajili ya kugombea udiwani. Maanake tayari kura za maoni zimeshatoka na tayari jina limekuja. Cha kushangaza tunajua kabisa na barua hanayo, lakini ile anaenda kuchukua leo fomu asubuhi ndo ikawa imetokea huu mkangamano ambao hatuuelewi. Lakini sisi hatumjui Makarios, tunamjua Miriam, ndo tunayemjua ambaye ndo atakuwa diwani wetu mtarajiwa. Ndio huyo tunayemjua sisi, hatumjui mtu mwingine kwa sababu tayari barua imeshatoka na tayari hakutakuwa na uwezekano tena wa mtu mwingine haingilie kati wakati huyu tayari barua yake imeshatoka ngazi za juu. Je, hapo kuna nini jamani? Hebu tusaidieni.
Jina yangu naitwa Mwasiti Ndege Kapaya, ni balozi wa shina namba 34 anakoishi. Mimi binafsi kuna kitu kinanichanganya kwa sababu jana kama wajumbe tuliitwa kwenye kikao, na tulivyoitwa kwenye kikao inaonyesha jina la Miriam lilikuwa limeshatoka na alipewa barua, lakini asubuhi ya leo tunashangaa anaenda kuchukua fomu ni mwingine, na aliyepewa fomu ya uteuzi ni Miriam. Na baada ya kumtafuta Miriam kwenye simu, baada ya kusikia kwamba anayechukua fomu ni mwingine, kumtafuta Miriam naye haelewi chochote kinachoendelea. Sasa nashindwa kuelewa hapo kuna nini. Chukua fomu leo, hakuteuliwa, na Miriam hana fomu ya kuonyesha kwamba yeye hawezi kugombea tena udiwani. Na asubuhi ya leo tunashangaa yule mzee amechukua fomu ya udiwani. Na wananchi kama mimi kiongozi wao tayari nimeshaanza kupata malalamiko.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Limo Media, usisahau kusubscribe, kucomment, kulike na kushare.